Yes, mimi naitwa Kasamalu, niko na my brother Dakota. Brother, ni aje?
Shwari tu, habari za kwenu?
Mko poa?
Babu kubwa.
Msimu ukianza 25 26 naziona tano. Lakini sijui nani atapigwa tano.
Tano zinaelekea kule kule kulikozoeleka. Wale wale watu waliozoeleka kupigwa tano ndo hao wataongezwa tano.
Sababu kwa historia ya timu zenu kila mtu kashakula tano.
Lakini sisi wakati tumefungwa tano tulikuwa tuna timu mbovu, tulikuwa tuna wachezaji wa maana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wale wamekula tano kipindi ambacho wachezaji haya.
Wako vizuri. Wakati wanafungwa tano Chama kwepo, Kapombe, Zimbwe, goalkeeper Manula, nani tena mwingine umemtaka?
Yupo. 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 Shibudi.
Ndani.
Japokuwa aliumia.
Alikuwepo lakini.
Okay. Sawa, hongereni. TSHABALALA ni kweli kasaini Yanga?
Hilo kwa kweli mimi sijui, hilo liko nje ya uwezo wangu hapo. Viongozi wangu ndo wanajua, mimi sijui chochote.
Unamwona akicheza Yanga?
Wapi? Kama
Akisajiliwa.
akisajiliwa atapata nafasi ya kucheza. Teams.
Mweka Boka kweli nje.
No, teamwork babu. Kwa teamwork wanamaanisha ni watu wengi. Timu, ukisikia timu ni ina combine watu kuanzia mmoja kuendelea. Kwa hiyo na mle ndani wanacheza watu 11. Kuna mashindano mengi, kuna kimataifa, kuna federation, kuna ligi yenyewe na michezo kibao. Alafu wale ni wachezaji, ni binadamu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo wakiwepo, wakiwa fit, nategemea mwalimu anataka kumtumia mchezaji kwa wakati gani na kwa manufaa gani. Kwa hiyo atacheza.
Okay. Ubunifu wa kutambulisha wachezaji wa Simba walitumia taswira ya picha wa rais wa Yanga, Health Engineer. Mtalipa ama mmefungua kesi?
Hilo liko katika idara ya habari na mawasiliano ya Yanga ambayo inaongozwa na kiongozi wetu Ali Kamwe, na wapo watendaji wengine pale kina Privadinho, wapo kina Alwatan Abdulaziz. Nafikiri wameliona na wanajua nini kinachohitajika kufanyika, aidha cha kulipa ama cha kutokulipa. Sisi ni wafuasi, tunasubiri. Tukiambiwa kushoto sisi kushoto, tukiambiwa kulia sisi kulia. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo kutoka kwao. Ila
Lakini utani kama unaelekea kwenye ngumi.
utani ule mimi sijaupenda kwa sababu unajua, mimi naomba nikurudishe nyuma. Hakuna watu walipitia maisha magumu sana katika football kama Yanga. Sisi tulipitia maisha magumu kuanzia kiwanjani mpaka mifukoni. Lakini tulikuwa tunapambana na timu yetu, wala hatukuwa na michezo ya kudhalilisha watu. Sisi tumehangaika wenyewe, sisi tumetembeza bakuli. Umeelewa eh? Tumetembeza bakuli, tumeomba vya kutosha. Umeelewa? Na timu tumehangaika nayo hivyo hivyo mpaka tumekuja kukaa sawa, lakini hatukuwa tunapitiliza kufanya vitu vya hovyo kama hivi. Labda Simba kuna namna ambavyo sijui wao soka wanalichukuliaje, yani kwamba sijui ni lack of creativity, yani uchache wa ubunifu, maana sasa mpaka wanapitiliza mipaka. Umeelewa? Lakini sijui wao wanaona wako sahihi, lakini wao waliotenda ndo wana fikra pana, lakini mimi sijapenda kwa sababu wale ni watu viongozi wakubwa sana katika club. Sasa tukiwaingiza katika mizaha kama ile, haileti picha nzuri, iwe wa Yanga iwe wa Simba.
Ninyi mlimchinja Simba na Mkude.
Sasa Simba ni kiongozi wa timu gani?
Si ndio kisasi wale kina Nguvu
No, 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 babu sikiliza. Unajua kuna alafu kuna comparisons zingine watu wanafanya hazina kichwa wala miguu. Simba ni mnyama. Umeelewa? Sisi hatuchezi na wanyama. Sio, umeelewa? Simba ni mnyama. Ingewekwa taswira ya Mo Dewji kachinjwa, ingeweka taswira ya hata kama imechezewa kidogo, ingeweka taswira ya Mangungu imechezewa kidogo, ama kiongozi wote wa timu ya Simba pale ingeweka taswira yake imechezewa, hapo ingekuwa ni sio nzuri. Yanga asili yake katika utani ilikuwa inafananishwa na kanda mbili.
au chura
Chura sio kweli. Chura ni wapumbavu tu ndio ambao wameweza kusema, lakini Yanga asili yake ni kanda mbili long time, na ikaja baadaye Yanga kwa advance kidogo akapandishwa cheo kutoka kwenye kanda mbili wakawa yebo yebo. Chura ni wapumbavu ndo wanafanya mabi, yani wale ambao sio wanasoka. Yani unajua mpira unao pia umevamiwa na mashabiki wa wapumbavu ndo wanakwenda huko, lakini chura sio Yanga. Yani sio utani wa Yanga. Utani tukienda katika ule utani ambao upo na hauna madhara katika club zote hizi mbili, ni Yanga kanda mbili ikaja yebo yebo. Simba anabaki kuwa Simba hivyo. Ndio maana sisi tuko wadogo, ulikuwa unaona wakicheza Simba na Yanga, kwa mfano Yanga kafungwa, utaona Simba kalarua ile kanda mbili. Ukiona Simba kafungwa na Yanga, utaona Yanga kanda mbili imeshika mshale imemchoma Simba. Ndo hizo nazo pia hazikuwa nzuri.
au demu, mtu na demu wake ashia
Yani ndo hizo hivyo ndo vichocheo vya uhasama baina ya mtu Na mtu, baina ya mshabiki kwa mshabiki.
na
Sijui umenielewa. Mimi naweza nikawa mshabiki wa kizamani pote la pote, lakini mimi naangalia michezo ni furaha, michezo ni ujamaa, michezo ni undugu. Ndo nachokiangalia hicho. Kwa hiyo sijaridhishwa, lakini siwezi kusema ni utashi wa mtu kaamua kwa fikra zake fupi, kaamua kufanya.
Lakini picha ile ukiangalia vizuri sio taswira ya engineer.
Sio taswira ya injia, lakini babu wamechezesha.
Pose, imagination.
Unajua kuchezesha, umenielewa? Kuchezesha. Kwa mfano sisi tukiamua kutengeneza tu taswira ya Mohamed jinsi alivyo, kairekebisha kidogo, kamvalisha hijabu, kampaka na shedo, si unaweza ukafanya hivyo, lakini itakuwa sio ungwana na ni kitu ambacho kinawezekana.
Pelekana mahakamani huko.
Mahakamani huwezi kwenda kushtaki, utashtaki vipi? Utaulizwa huyu ni wewe? Hapana, unashtaki vipi? Na ndio maana umeona wameichezesha, hawakuweza kutumia picha halisi, lakini bro, unaambiwa hujui kusoma hata picha.
Tuzima uelewe. Nani kamleta Soa Bongo?
Umenielewa? Licha ya hivyo, yani picha ile inaonekana, yani hujui kusoma hata ile picha, unashindwa kuconnect dot. Kilichofanyika pale wameichezesha. Sawa.
Baridi.
Lakini wao fikra zao ni sawa, mimi sijafurahishwa, lakini siwezi kusema kitu chochote. Ndio maana nasema na naomba tu wenzangu, wenyewe wanakuambia chizi akikuibia nguo mtoni achana naye. Sio, umeelewa?
Atembea uchi.
Yani Simba tuwachukulie kama machizi. Alafu sisi tulikuwa mtoni tunaoga. Kwa hiyo kitendo cha kumkimbiza yule bila nguo, sisi tutageuka kuwa machizi, wao watakuwa kama werevu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ila sio nzuri.
Au kisasi uwanja wa vita.
Sio nzuri kwa sababu football ni starehe, football ni upendo, football ni ujamaa. Na ndio maana mimi hakuna wakati niliumizwa na Simba na nikaona hawa jamani wapumbavu. Upumbavu sio tusi, ni mtu ambaye hana akili, hazimtoshi. Sio tusi upumbavu. Kama wanataka kusubiri kuona upumbavu ni tusi, mpumbavu ni mtu anayefanya mambo hajielewi. Walihamasisha vitu vya kipumbavu sana siku ya mchezo wao wa fainali na nani wale RS Berkane. Lakini mamlaka zilikaa kimya. Umeelewa? Ni hatari mzee. Waswahili wanakuambia kauli inajenga, kauli inabomoa. Walitumia kauli kwa kubomoa. Hata vita inavyoanza haianzagi tu akakurupuka mitutu kaenda site. Hapana, kuna mtu anaongea. Sijui umeelewa? Tanzania tulivamiwa hapa na Uganda mwaka 79. Rais wetu wakati huo Nyerere alisema nia tunayo, nguvu tunayo ya kumpiga.
Hayati Nyerere. Idi Amin.
Alishika bunduki.
Hapana.
Kilichofanyika
Ni raia.
sio raia, wanajeshi wakaenda wapi? Uganda. Akupigwa Idi Amin.
Ilichapika.
Kwa hiyo kauli, na ndio maana hizi kauli kwa wanasiasa tunaziita uchochezi, kwa watu wa mpira na viongozi wa mpira wanachekelea. Mimi nimemaliza.
Okay. Sawa. Usajili wenu vipi? Melamba dume?
Of course mimi nakwambia kitu chochote. Yaani mimi Hersi hataki kusajili wewe, akiniambia unajua mpira mimi namuunga mkono. Umenielewa? Yaani Hersi akulete wewe aseme unajua mpira akikutambulisha, mimi namuunga mkono. Sijawahi kupingana na Hersi na sintokuja kupingana naye. Ni rais wangu, namuamini, namuelewa. Yaani namuelewa kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo chochote atakachokifanya mimi namuamini. Na ubongo wake naamini una nia njema na timu yetu, na ndio maana umeona tulipotoka msimu wa kwanza kabisa alisema timu ikifeli mnilaumu mimi, akakuta wachezaji pale wa ovyo ovyo nini, so ovyo ovyo amini wesonye viwango, tukatulia. Akatulia tena msimu wa pili baada ya kuingia, kama unakumbuka. Mimi nakulinganishia misimu hii kutokana na jezi. Tulianza na jezi ya mstari wa kati walivyoingia GSM, haukuwa mzuri.
Haukuwa rasmi.
Tukaja msimu wa jezi ya Afrika hapa kifuani pia bado tulikuwa tunajitengeneza. Ulivyokuja ule msimu wa jezi ya mtu mtu, hapo ndo ukakutana ule mzee. Si umeelewa? Balaa ndo lilianzia pale ndo mpaka leo. Kwamba ni vitu anaenda kwa hatua kwa hatua, transformation inakwenda hatua kwa hatua.
Na atakapotokea amekuja kufeli msimlaumu kwa sababu ni binadamu.
Ni kawaida, hakuna atakayemlaumu huyo, atakuwa ni mpumbavu kama Simba, mashabiki wa Simba.
Mangungu.
Mangungu sijamtaja. Yaani atakayemlaumu Rais Hersi kwa matokeo ama kwa mfumo, kwa msimu kukataa, tamuona hana akili, tamuona somo na michezo. Baba, michezo ni kufanikiwa na kufeli. Umeelewa?
Nafikiri kwenye jambo lolote lile.
Kufeli ni somo la kwenda kufanikiwa. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kufeli ni somo la kwenda kufanikiwa.
Kama kwenda kufanikiwa.
Si tulifeli ule msimu na kwamba tulienda tukanyang'anywa ubingwa hatua ya mwisho kabisa, kama unakumbuka. Watu wakamlaumu, oh, alisema asipochukua ubingwa hivi na hivi na hivi. Tukatulia. Alafu hakuna watu wastahamilivu kama wananchi. Wananchi ni watu bora katika watu wote duniani. Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay, sawa. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, wamewaingiza Chaka. Wale wenyewe walikuwa wanasema Kante, ni mkaenda kuchukua Conte.
Babu, mimi simuongelee mchungaji Mashimo. Yaani Mohamed Ally na ule mchungaji Mashimo wa Ubungo siwaoni tofauti yao. Kwa hiyo Siwezi kumzungumzia.
Ila umeingia cha kike au mlikataa kumsajili?
Siwezi kumzungumzia tu, tukutane uwanjani. Wose wanasema Kante si Kanta si Kufuli, tukutane uwanjani. Yaani hivi wewe yule Elsi wewe kweli unaweza kumuona? Ndugu yangu, ile ni tunu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi nakwambia, yaani Mungu katuletea mtu sahihi kwa wakati sahihi. Mimi nakwambia tusubiri msimu na kipindi cha GSM ananunua marefa, GSM ananunua timu zote, umekaribia. Wakati wao wa furaha ni huu hapa, waitumie ipasavyo. Yaani huu wakati mashabiki wa Simba na wenzao wanatakiwa wakitumia hiki kipindi, wanenepe, wafurahi, watengeneze nyama ambazo zitakuja kuwalinda baadaye wasibaki mifupa mifupa. Yaani ndio kipindi hiki kwamba wale sana, wale kuku wafurahi sana, ili hata baadaye wakija kupigwa na dhoruba huko kamwili kakiisha akaishi sana akabaki mifupa. Ehe, yani hiki ni kipindi chao cha kufurahi, wafurahi wanavyotaka. Sisi hatuzungumzi, tukutane uwanjani.
Kwa kumalizia, la mwisho kabisa, Yanga Day ukipata nafasi safari hii ya kuwa mshereheshaji, watu wategemee kitu gani hasa kwa Dakota?
Mi kama kawaida yangu pale na nimeletewa watu ambao lugha tunaongea, tunazungumza. Kwa hiyo hapo pale nitakwambia voici pour vous, je vous présente les attaquer de pointe Boyeli.
Le bonjour, bonjour.